Huenda hivi karibuni wafungwa wakapata idhini ya kutembelewa gerezani na wapenzi wao ili kupata haki ya ndoa. Hii ni iwapo hoja iliyowasilishwa mahakamani na Wakenya watatu itaidhinishwa. Walalamishi wanadai kuwa wafungwa wamekuwa wakinyimwa haki zao za ndoa kinyume na sheria za Kenya na zile za kimataifa. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Hata wafungwa wana haki, si haki za kuishi tu, bali pia haki za ndoa. Hii ni kulingana na walalamishi watatu John Wangai, Peter Agoro na Anthony Murimi ambao wamefika Mahakama Kuu kutaka wafungwa waruhusiwe kutembelewa na wapenzi wao na kupata haki ya ndoa. Kwenye hoja iliyowasilishwa mahakamani, walalamishi wanadai kuwa kunyimwa haki za ndoa kwa wafungwa wa Kenya, ambayo ni kipengee cha msingi cha haki ya maisha ya familia, ni ukiukaji wa katiba ya Kenya, sheria za kimataifa za haki za binadamu na sheria za kimila zinazokubali umuhimu wa haki za ndoa katika maisha ya familia. Isitoshe, hoja hiyo inazidi kuelezea kuwa kunyimwa haki za ndoa kinyume cha sheria kwa wafungwa kumesababisha madhara makubwa ya kihisia na kisaikolojia kwa wafungwa na wanafamilia wao. Hoja hiyo ambayo imejumuisha idara tofauti za serikali inadokeza kuwa kunyimwa ziara za ndoa kwa wafungwa ni ukiukaji wa moja kwa moja wa haki ya familia kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 45 cha katiba. Malalamishi hayo aidha yanadai kuwa kuwanyima wafungwa haki hii kunadunisha ustawi wa kihisia na kisaikolojia wa wafungwa na familia zao, wakiwatia kwenye mateso. Mataifa yanayowapa wafungwa haki za ndoa ni pamoja na Canada, Afrika Kusini, Uhispania, Brazil, Ujerumani, Urusi, Ufaransa, Mexico, Marekani na Argentina. Iwapo mahakama itakubali hoja hii, basi serikali italazimika kutenga sehemu ya siri ambayo wafungwa watakuwa wanakutana na wapenzi wao kwa haki za ndoa. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.